Sasa inaibuka kuwa kuna vita vya ndani vinavyoendelea katika kambi ya Ruto kati ya maafisa wake wakuu. Kulingana na ripoti zilizochapishwa na magazeti Jumatatu, Waziri Mkuu na Waziri wa Masuala ya Kigeni Musalia Mudavadi amemshutumu mkuu wa wafanyikazi na mkuu wa utumishi wa umma Bwana Felix Koskei kwa kukiuka mamlaka yake. Mudavadi alisema kuwa Koskei amezidisha uhusiano kati yake na waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kuhusu majukumu yao na eneo la ofisi zao. Kuria kwa upande wake amesema kuwa kuna michezo ya kuwania madaraka inayoendelea katika serikali ya Kenya Kwanza, huku baadhi ya viongozi wakuu wa serikali sasa wakitoa vitisho. Nikinukuu, katibu mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amemshutumu mkuu wa wafanyikazi na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kwa kukiuka mamlaka yake na hivyo kuzidisha mzozo unaoendelea kati ya waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kuhusu majukumu na maeneo ya afisi zao. Gazeti la The Nation iliandika. Nikirejelea gazeti hilo, Trouble in Paradise, what started as a tiff on who sits where between Prime CS Mudavadi and Public Service CS Moses Kuria has opened the lead on power plays in the Kenya Kwanza government, with subtle threats being issued by senior government officials. Mudavadi takes on Koskei over roles and office. Prime Cabinet Secretary and Foreign and Diaspora Affairs Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has accused Chief of Staff and Head of Public Service Felix Koskei of overstepping his mandate, escalating an ongoing tussle with Public Service CS Moses Kuria over the roles and locations of their office. Mnamo Jumapili, Moses Kuria hata hivyo alipuuzilia mbali madai yote yanayodai kuwa yuko kwenye mzozo na naibu wa rais Rigathi Gachagua na katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi. Alisema wanaosema hivyo ni watu wenye chuki wanaotaka kuanzisha vita kati yao. Kuria aliendelea kusema kuwa eneo la ofisi zao litasalia pale walipo kwa sasa na hakuna kilichobadilishwa. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na habari hiyo, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.